Mambo ni vipi mwana New Trending, na kuletea new ambayo imekuwa ni hot kweli kweli na inazidi kutrendi sana, na hii ni issue ambayo imeweza kuonekana baada ya Mange Kimambi kuamua kuweza kulianika wazi hadharani kwa kuweza kuvujisha bwana video hii ambayo of course ikimuonesha Diamond Platnumz bwana akiweza kuwa ana enjoy kwa kuweza kukiss na mwanadada ambaye of course huyu anaitwa Miss Lita, ambaye of course amekiri wazi kwamba alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz na waliweza kuachana. Mwanadada akidai kwamba ndiye ambaye alianza kuweza kumwacha Diamond Platnumz kutokana aliweza kuona kwamba hatimizi majukumu yake kwa kuweza kulipia kodi, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anamtunza yeye kwa namna yoyote ile, na amekuwa ni mtu ambaye anapiga sana video call 24 second hadi kuweza kuhakikisha kwamba anamlinda mwanadada huyu japokuwa amekuwa hamhudumii kwa namna moja nyingine. So issue hii bwana imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Diamond Platnumz bwana amekuja kuandika ujumbe huu kwenye kipande cha Instagram bwana, akiandika kama ifuatavyo, nitakusomea kwamba nimeona kuna klipu zinasambaa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia clip hizo na kuambatanisha na ujumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili nilishalifikisha katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuata. Shukrani. So huu ni ujumbe ambao aliuandika Diamond Platnumz kuweza kueleza kwamba ni kweli alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu mwanadada ambaye anaitwa Miss Lita, ambaye of course video zake zimeweza kuvuja katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wake bwana Miss Lita anadai kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz, yeye ndiye ambaye ameweza kumwacha Diamond Platnumz 2024 na sio 2023, na alimwacha kwa sababu alikuwa anashindwa kuweza kulipia kodi yeye ambako anakaa, kwamba yeye aje kufukuzwa aweze kutia aibu na vitu kama hivyo. So hii ikaweza kumkasirisha sana kuweza kuona kwamba ni mwanaume ambaye sio provider kwa namna moja nyingine. Lakini kwa hapa pia inaonekana kama vile Diamond Platnumz alikuwa anampromise mwanadada huyo atamfungulia biashara na vitu kama hivyo, na kama akimfungulia biashara basi automatically atakuwa na uwezo wa kuweza kujilipia kodi mwenyewe na yeye asiweze kumsumbua na vitu kama hivyo. So ni jambo ambalo limeweza kuonekana kama vile limekuja kuleta utata zaidi haswa kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu Zuchu ameamua kuweza kufuta picha zote ambazo walipiga na Diamond Platnumz hivi karibuni kwenye harusi yake na ya Jux na Priscilla. Lakini pia ameweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz ameifuta ile post ambayo aliweza kuipost siku ya Valentine ya kuweza kumuishi Zuchu. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana na Mange Kimambi bwana kaendelea kupigilia misumari hapo hapo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu new trending for better info.